Asifahamu anaifahamu, asifahamu ifahamu hapa kama Mchezakwao straight out kwa Star TV. Mchezo wetu ni ule ule, kucheza kivyetu vyetu, kukutana, kupiga stori nyingi sana, alafu na kuzungumza vitu vingi sana kati yangu mimi juu na yule ambaye nakuwa namsema kwamba okay, leo acha tukubless, acha tukubariki naye, tupige naye story nyingi. As you know, naitwa Gaido Fabian na leo na collaborate na bidada mmoja ambaye bwana ana story kubwa sana katika vitu anavyovifanya, alafu ana safari ndefu vile vile. Kutokea Ilula Iringa ndio safari yake ambapo ilipoanza, akapambana sana kule, akasema no, sio kweli bwana, mimi na dream zangu ili zitimie lazima nitimbe Dar es Salaam. Akapambana kweli, akaja mpaka Dar es Salaam. Aje Dar es Salaam afanye nini? Akasema mimi nataka niende Dar es Salaam niende nikacheze show, aka nikawa mnenguaji wa bendi. Akaja town akapambana sana huku na huku, mishe zote zikakwama, lakini Mungu akisema kwamba ukifunga mlango mmoja mlango mwingine unafunguka. Anafahamika kama Tausi Mdegela. Baada ya mlango wa uchezaji kufungwa, je, mlango gani ulifunguka? Ni miongoni mwa stori nyingi sana leo tutapiga naye. Karibu sana popote ulipo Tausi mwanangu sana kabisa, yani mshikaji wangu. Inakuwaje?
Poa.
Kama kawa kitambo sana mi nawe Tausi.
Kama kawa. Muda mrefu.
Hivi sasa hivi unagonga nyundo ngapi?
26, 27 hivi.
26, 27 ndio nyundo ambazo Tausi unagonga. Hivi kwa mfano katika maisha yako, kanuni gani kuu za msingi ambazo zinaongoza maisha yako?
Imani,
Moja.
kujiamini sana, kujikubali
Unajikubali sana eh?
mno.
Okay. Unaamini kwa nini ulihisi kwamba unahitaji ujikubali ili mambo yaende?
Kwa sababu kujikubali ndo kila kitu yani kwenye maisha.
Yeah.
Unaweza ukawa mzuri, uko perfect, umetimia kila kitu, lakini ikawa shida moja tu, kuto kujikubali, kujiamini. Kwa hiyo ikabidi nijikubali, kwa sababu mwisho wa siku hata nifanye nini siwezi kurefuka, siwezi kubadilika, yani hivi ndo maisha yangu yalivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo vile watu wanakushangaa, wanakusemea hivi hivi, ukinyong'onyea na wewe maisha yako yananyong'onyea, unarudi nyuma, unarudi kijijini, unaanza kujifungia ndani kwa kuogopa watu. Na watu hawaachi kuongea, uwe umewaudhi hujawaudhi.
Okay.
Yaani wakikuona watu wanaona ni kituko, mtu mwingine anaamua tu kulopoka hivyo, wengine hawana ile kaba. Kwa hiyo nilichoamua ni kuchukulia, yani mimi ndo nilivyo, ya waseme wasiseme, mimi ndo niko hivi hivi, kila siku wataniona hivi mpaka nitakavyokufa.
Yeah. Maisha yalikuwaje kipindi bado hujapata umaarufu?
Hayakuwa mabaya sana kwa sababu nilikuwa bado nakaa nyumbani, lakini ilikuwa tu bado ni maarufu kwa sababu kwa pale kijijini kwetu tulikuwa tukienda shule, tulikuwa tunasoma boarding. Kwa hiyo tukirudi kuna watu wengi wamekuja, wengine hawakubahatika kutuona. Kwa ikitokea tu tuko barabarani, basi watu wanajaa, yani kutushangaa ile like, jamani mbona hawa ni wafupi lakini wanatembea ni hivyo hivyo.
Yes.
Bilikimo jamani hizi si ni maneno kibao. Kwa hiyo kwa kipindi kile, kwa sababu ni mdogo, unajisikia vibaya. Kwa nini mbona mimi ni mtoto wa kawaida? Huwashumu kwamba wewe ni mfupi huwezi kurefuka.
Yeah.
Ni mtoto na utarefuka tu ikifika muda. Kwa hiyo unajisikia vibaya kwa vile, lakini baadaye baada ya kusogea kagundua, mbona baba yuko hivi na ni mkubwa na ndo baba yetu. Kumbe haiwezekani kurefuka mpaka tunazeeka. So ngoja nikubali kwamba mimi ni mfupi tayari. Yes, wataniangalia, lakini itafika muda watazoea, maisha yataendelea. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Kuna majina mengi sana waga watu wanatumia kuwaita kwa mtu mwenye maumbile kama yako. Jina gani ambao waga ulipendi sana?
Mimi nafurahia yote kwa sababu ni kweli hata akiniita kibwengo kinani, ni kweli ndivyo uhalisia. Pengine wao wanaoona wanaona tunafanania hivyo. Kwa mimi wala hainikwazi as long as mimi ni Tausi. Kwa hao mengine wala hayanitesi.
Wewe unaona fresh tu Tausi yani.
Mimi naona sawa vile alivyojisikia yeye kuita, mimi kwangu ni sawa, yani wala sina jina ambalo nitasema ili linaweza likanikwaza mpaka nikashinda ndani nalia. Hapana, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu kapendeza zaidi mimi niwe hivi ili nipate riziki hivi nilivyo. Pengine ningekuwa mrefu ningekuwa nalima edo, huwezi kujua.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo vitu vingine umbile langu limenibeba na maisha yanaendelea. Kwa hivyo
Maisha yamebadilikaje baada ya umaarufu?
Yamebadilika kwa sababu naheshimika. Yaani mtu ananishangaa yani kwamba yani ni yule mwigizaji jamani, alafu ni mdada mfupi lakini anaigizaga vile. Unajua eh? So tena hii yani huyu ni mfupi si nini, yani unajua inakuwa haina historia, lakini sasa hivi imekuwa ina historia kwamba ni yule mdada mfupi anayeigiza.
Yeah, sure.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini pia unakutana na watu mbalimbali, labda viongozi, watu ambao hujawahi kukutana nao, lakini mtu ana proud, hey jamani wewe dada, unajua nakupenda sana eh? Unajiamini hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu imenipa part nyingine ya maisha.
Kuna wimbo mmoja Bongo Flava nakumbuka wa kitambo kidogo ulikuwa unaitwa Bila Sanaa. Jamaa alikuwa anasema kwamba bila sanaa, alafu anaelezea kwamba ingekuwa hivi, ingekuwa vile. Kwa mfano nikikuuliza wewe bila sanaa, alafu nikikwambia jaza hiyo sentence kwa nafasi iliyoachwa wazi huko mbele, unaweza ukajaza maneno gani?
Bila sanaa nisingekuwa maarufu, bila sanaa nisingekuwa ninaheshimika. Bila sanaa watu ambao wamejitokeza baada ya kuniona mimi na kujivunia wangeendelea kubaki kujificha. Nadhani hivyo, kwa sababu uwaga siwazi ujue kama kungekuwa kuna maisha mengine kwangu bila sanaa. Uwaga siwazi, uwaga nawaza kwamba Mungu kuniumba hivi alikuwa na kusudio lake. Kwa hiyo labda uwaga nawaza bila ufupi ingekuwaje? Yaani hivyo ndo uwaga nawaza. Na katika vitu huwa sitamani kwenye maisha yangu ni kurefuka. Kwa kweli sitamani. Hata itokee, yani Mwenyezi Mungu anipe option urefuke au ufe, nitaomba tu nife. Yeah.
Ila sio kurefuka. Kwa nini utamani tena kurefuka?
Hapana, siwezi kurefuka. Siwezi, sipendi kwa sababu nimeshazoea, alafu nikisharefuka nita proud na nini? Kwa sababu sasa hivi na proud na umbo langu. Nikirefuka nita proud na nini? Ikiwa wewe ni mrefu na mimi ni mrefu, nita proud na nini?
Kuna fursa unaamini labda ushawahi kuzikosa kutokana na aina ya maumbile ambayo uko nayo?
Sijui, lakini sijawahi kuitiwa kitu ni kikafeli, lakini pia naamini ni mipango ya Mungu. Unajua kila kitu kinakuja kwa mipango. Ukiona hiyo fursa hujaipata, haikuwa yako.
Yeah, sure. Lakini kama yako ipo ipo tu.
Utaipata hata kama wewe ni mfupi na ilitakiwa usafishe singboard, basi utapanda kwa ngazi. Au atatokea mtu atakushikilia utasafisha. Yeah, lakini kama imeshindikana, haikuwa yako.
Fresh. Hapa naitwa Mchezakwao ya kwangu Edo Fabian, leo nikiwa na collaborate fresh kabisa na Tausi Mdegela straight out kwa Star TV. Tuko hapa tunapiga story nyingi, alafu tunaongea vitu vingi vile vile. Ni mshikaji wangu sana long time kitambo, sometime yes sometime no, lakini mwisho wa siku anaenda. Before alikuwa Tausi, ila sasa hivi status imepanda, anaitwa Mama Pavitra. Nimetamka poa sana jina lako eh? Jina la mwanao I mean.
Umejitahidi.
Tutakuja pia tutapiga story kuhusiana na Pavitra, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na Tausi. Una chochote ungependa kushare na sisi, njoo kwa Facebook, njoo kwa Instagram, njoo kwa Twitter. Tunafahamika kama Mchezakwao Show, lakini akaunti yangu pia ipo vile vile ikifahamika kama Edo Fabian kwa Instagram, Facebook na Twitter. Tunaweza kushare tukapiga story nyingi vile vile. Tausi Mdegela Original, Tausi Original kwa Instagram.
Tausi Mdegela original.
Tausi Mdegela Original kwa Instagram pia unaweza kumpata Tausi vile vile. Kila kitu alafu kikawa kimeenda poa. Safi hapa. Unadhani Tausi kuna wakati ulikuwa na ndoto zako ulizotaka kuzitimiza lakini zikakwama?
Hapana. Namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu mimi huwa namshirikisha Mungu.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna ndoto niliwahi kuomba ni kwamba ukifika umri basi nipate mtoto. Kwa umri ambao nitaweza kumlea, kwa umri ambao nitaweza kumkea hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akanijalia nimepata. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda niombe gorofa.
Yeah. Unataka gorofa? Se? Au sio na gorofa?
Nasema kwa sasa hivi labda niombe gorofa.
Unataka gorofa, si ndio?
Lakini kusema kweli Mwenyezi Mungu kanijalia hivyo.
Yeah. Unadhani fursa gani ushawahi kuipoteza labda kutokana na ukaja kugundua kwamba nimepoteza hii fursa kutokana na vile ambavyo mimi nipo?
Hakuna.
Hakuna. Je, zile story ambazo wakati unakuja unatafuta nafasi ya kudance, Unaenda unapiga mtu simu, mtu kakutane naye, alafu ukienda namna gani akikukuta anaingia chaka, mwingine kazima simu kakimbia. Hauoni labda zile ni changamoto, ingekuwa tofauti, labda ungeweza kupita na naamini na kuweza kufanikiwa ambacho unachotaka.
Haikuwa rasmi kwangu. Ingekuwa rasmi kwangu ningefanikiwa kiurahisi sana. Lakini haikuwa rasmi kwangu kwa sababu kwa kipindi kile kulikuwa kuna walemavu wanacheza pale mbele, kuna nini, wengine wamekaa tu kwa pale mbele hivyo.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa rasmi kwangu.
Yes.
Yaani ilikuwa nipate riziki au maarufu kwa upande wa pili, lakini sio kwa jasho jingi kama vile.
Unadhani Tanzania kama nchi, mazingira yakoje kwa watu ambao wenye mapungufu labda ya kimaumbile?
Yapo kiujumla, yapo. Kwa mfano benki, unakuta ATM zote ziko juu. Kwa ukienda lazima umpe mtu kadi yako ndo akutolee. Ehe. Lakini pia kuna miundombinu, kuna majengo mengine ni muhimu kuingia, lakini unakuta ngazi ni nyingi sana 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 sana. Kwa mtu anashindwa jinsi ya kupanda kwenye zile ngazi.
Yeah, sure.
Lakini muhimu kwa yote mimi nadhani ni benki.
Ni benki tu.
Ni benki ya, kwa sababu ni ngumu sana kumpa mtu password yako afu yeye ndo anayetoa hela kule juu, wewe uko chini unamsubiri. Mtu mwingine anamkuta ni mrefu sana, kwa hiyo uko tu magotini. Atatoa hapa, utamwambia kutolea 200,000, atatoa 300,000, atakupa 200,000. Wewe huwezi kujua. Kwa hiyo hivyo, yani watu watuone imani kwa hapo kwamba sijui wafanyeje ili.
Kwa mfano sasa hivi ukienda benki labda unatoaje mzigo?
Yani kwa kweli ni kazi. Imebidi niwe tu na simu benki.
Kwa hiyo unafanya zile transaction kupitia sim banking. Baba Pavitwa si yupo?
Yupo lakini sasa
Sasa kwa nini asifanye hiyo kazi Baba Pavitwa?
sasa inatokea labda yuko kazini na mimi na umuhimu wa hiyo pesa muda huo, kwa sababu yeye lazima aende then atume Tigo Pesa ni yale yale. Kwa hiyo muda mwingine ni kufanya tu hivyo ili kuokoa nini. Saa nyingine mimi ndo nina hela labda ziko nyumbani nahitaji kuzipeleka nini benki, lakini unakuta yeye yuko busy labda hivyo siku mbili siku tatu. Kwa hiyo lazima tu nifanye hivyo.
Jamii na kuchora Tausi kama ni miongoni mwa wadada ambao wenye uthubutu mkubwa, wadada mashujaa. Mimi naamini kama kuna tuzo hujapata mpaka sasa hivi, itabidi mimi nikuandalie tuzo yangu ya Mchezakwao. Kama dada ambaye mwenye uthubutu mkubwa sana, unajua Kuna watu ambao kama wewe wanaamini kwamba wao washapoteza kila kitu na hawawezi tena kufanya, yani washapoteza katika maisha, hawana namna nyingine yote ya kufanya, lakini ukaona no, hii kwangu mimi naweza nikapita vile vile alafu nikawa brandi kubwa. Unadhani kwa sasa hivi ukiangalia jamii ya wengine, nini unahitaji kufanya kwa wengine?
La kwanza nilijitahidi sana kuonekana kutokea, unakuta ni najichanganya sana na watu wengi tofauti, ili wao pia wakiniona wajue kumbe inawezekana kuishi na watu tofauti.
Yeah.
Lakini pili, nimezaa na mtu mrefu tu, yani sio wala mfupi wala sio kusema ninamkaribia hata nusu, hakuna.
Blazameni ongezea.
Yani pia nimeonyesha mfano kwamba ni kila kitu inawezekana. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni kitu kimoja tu, kujiamini.
Yeah.
Unajua ukishajiamini, mimi kuna muda mwingine nasahau kama ni mfupi, unajua eh? Haki ya Mungu, yani nasahau, labda ifike kipindi cha kufungua mlango ndo kumbe sifiki. Yani lakini nasahau kabisa, yani kabisa nasahau. Kwa hiyo yani kitu muhimu katika maisha ni kujikubali na kuishi.
Yes.
Chochote unachotaka kufanya kitafanikiwa tu, kwa sababu popote utakapotokea unaenda kuomba aidha msaada, usaidiwe kwa ajili ya jambo fulani, au unaenda kupeleka proposal kwa ajili ya kitu fulani. Mtu the way anavyokuangalia, umethubutu, umeenda mpaka pale, unaongea, unaulizwa, unajibu vizuri, mtu lazima akuamini na akusaidie. Lakini unaenda pale, mimi tu sijala, namba tu nipate hela kula, maana siwezi kufanya kazi yoyote. Huo ni uongo. Kila siku utaomba mpaka lini?
Sio poa na sio kweli kabisa. Ulishawahi kutamani kuwa kwenye mahusiano na mtu mwenye maumbile kama yako?
Sijawahi.
Kwa nini sasa?
Sijui, yani sijawahi na sijui, labda huko mbeleni sijui, lakini yani mimi hapana.
Sasa hapana vipi sasa?
Yani sielewi, yani siwezi kuelezea, lakini yani sielewi. Yani huwa nawaza, unajua nilikuwa na wish, unakaa na mtu At least anaweza akakusaidia jambo ukajivunia yeye. Sasa ni mtihani. Hapana kwa kweli, yaani siwezi kuelezea, ila sijawahi kutamani hivyo vitu.
Lakini waga wanaletaga zile request nini?
Zipo tu nyingi, lakini mimi yani sielewi yeye ndio huyo. Yaani hilo swali ni gumu kwa kweli, yani siwezi kulielezea.
Huwezi kuelezea kabisa. Kasi imekwama. Ushawahi kumpoteza ambaye unampenda labda kwa sababu akakuchukulia poa?
Sijawahi.
Hujawahi kumpenda yote nini?
Hapana.
Wewe na Baba Pavitwa picha lilianzaje?
Picha lilianza siku nyingi.
Ehe, tuhadithie sasa. Ladies and gentlemen, tunapata story sasa.
Ni kazi. Hapana. Hapana.
Ehe. Siku ya kwanza hiyo sasa wanakutana Tausi na Baba Pavitwa.
Hapana.
Hebu Tausi, tushare na sisi vile ambavyo ilivyoanza kati yako na Baba Pavitwa. Unajua nakuuliza hiki kwa sababu we ni kioo, eh? Kuna watu wengi sana wanakuangalia, alafu na kuna watu ambao wanahitaji pia kujifunza kutokea kwako. Kuna watu ambao washafanya mistake, washafanya makosa. Yawezekana kila ambacho unachokiongea sasa hivi hapa kupitia kamera hii Tausi kikawa dawa, pia kikawa darasa vile vile kwa mwingine kwenye kuweza kuyahendo mahusiano yake. Au inawezekana kuna mtu time hapa mtu anakuja anamtokea akawa anamchukulia poa tu, kumbe ndio mume wa maisha. That's why nikataka tupate kidogo experience yako wewe vile ambavyo ulivyokutana na mwenzako.
Lakini mimi hajanioa.
Of course tunazungumzia mahusiano, tujazungumzia ndoa. Ndio maana hata mimi sikutaka.
Maana anasema mume wa maisha.
Yes, namaanisha kwa yule ambaye anatokewa sasa hivi, inawezekana kumbe akawa akimpoteza, akawa anapoteza mume wa maisha. Ndio maana nataka tupate experience kwako. Share na sisi kwa wadogo zako na dada zako ambao wanakuangalia.
Ni kazi. Ni kazi. Ni tulikuwa tu marafiki hivyo.
Ilikuwaje? Mlikuwa marafiki. Urafiki wenu ulianzia wapi?
Urafiki wetu tulianzia Mwanza muda mrefu kidogo. Kwa tukawa tu ni marafiki. Mpaka yeye alipoamua kuja Dar sasa kuja kutafuta mishemishe zake aanze kazi. Kidogo alivyofanikiwa hivyo akanitafuta, maisha yakaendelea. Kwa hiyo siwezi kuelezea sana kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunajuana, tunawasiliana hivyo.
Ilikuwaje siku ya kwanza wakati anakuambia sasa kwamba labda Tausi, mimi nakuhitaji bwana, tuanzishe mahusiano, kwa the ya kwa lugha ambayo aliotumia mwenyewe? Siku ya kwanza wakati unasikiliza hiyo request kutoka kwake.
Nilikasirika. Nilikasirika sana, nikamblock block ovyo hivyo. Yaani kwa sababu mtu akishakuwa rafiki yako sana, mnaongea mambo mengi, alafu kwanza unaona kama anakuchukuliaje sijui. Yaani unaona kama makuzi, yaani kichwa kinajiuliza vitu vingi, huyu ni vipi? Yaani hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona yuko serious, anahangaika, mara anakuja nyumbani, mara anaongea na huyu, mara na huyu. Nikasema ngoja nifanye chaguo nione, pengine ni kusudio, lakini pia kama ni sio basi tutaona hapo mbele. Kwa hiyo nikawa kama nipo serious kidogo, lakini siko serious hivyo, mpaka nilivyojua kumbe yuko serious na ana malengo. Basi
Ushawahi kujutia uwepo wake?
sijawahi.
Kwa nini?
Sijawahi tu.
Kumekuwa na ups and down nyingi sana katika mahusiano. Wewe ushawahi ku experience katika mahusiano yako?
Hapana.
Fresh yani. Ndani patamu hata nje utokei.
Sana. Sana, sana mno, yani mno.
Una enjoy.
Sana kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anajua kazi yangu, na anapenda nifanye kazi yangu vizuri. Ni mtu ambaye ananisupport. Na kuna mtu tuko naye lakini anafanya 1 2 3, mwache, mimi nipo nitakusaidia. Kuna mtu yuko hivi tunaendana nini nini, sawa basi utaenda ni lini, saa ngapi, wapi, hivyo. Kwa atahakikisha nimefika salama, then atahakikisha nimerudi nyumbani salama hivyo. Lakini sio yule mtu ambaye nani kanikosea, wewe kwa nini unakuwa naye, kwa nini ni yeye haikugo hivyo. Ukiwa na stress yako basi unamjazia yeye, then yeye anaongea na wewe, atabaki nao mwenyewe kichwani kama atabaki nao, lakini kwa muda atahakikisha uko happy na ushasahau vile vitu na maisha mengine, then anakuacha.
Maneno yalikuwaje? Kada kwa upande wako wewe na kwa upande wake kutoka kwa watu wa pembeni.
Yalikuwepo, kuna muda tukakatishwa tamaa hivyo. Lakini unajua kila kitu kinapangwa na Mungu. Hamnaga mtu ambaye anaweza kupangua kitu ambacho kimewekwa na Mungu.
Yeah, sure.
Maneno yalikuja katikati yakawa mengi mengi mengi, yakatuvuruga kabisa. Yaani tukavurugika kabisa. Kila mtu akafanya maisha yake. Lakini mwisho wa siku tukaja kuonana tena, na tulivyoonana tu ndo pi tena. Kwa hiyo yawezekana Mungu aliona hapa ngoja niwatafutie kiunganishi ili hata ambao wanaleta maneno hao wakwazane wasiwe na la kusema.
Yeah, sure. Mnaishi wote.
Ndio.
Kwa nini mwanzo ulikuwa unamficha
Nilimficha wapi?
wakati mwanao anazaliwa? Watu wengi sana walikuwa na request baba huyu, baba yule, wengine wakatoka baba mimi.
Sikumficha mimi.
Why hukutaka ile issue kuweka wazi kwamba baba ni huyu?
Mimi sikumficha Edo. Sikumficha mtoto nani baba mtoto, isipokuwa nilikuwa nasubiri ifike 40 ili nitakavyo posti mtoto mtakavyomuona mtamuona na baba yake. Basi.
Okay. Silaha yako katika mahusiano ni ipi?
Upendo. Sasa nitakuwa na silaha gani? Mimi ni mzungumzaji mzuri sana. Hata ukija na stress lazima ziishe.
Okay. Unadhani kama wewe silaha yako hiyo kubwa, ukiangalia mahusiano ya wengine, wadada wengine, unadhani wengi wanakwama wapi?
Sijui, lakini mara nyingi mahusiano yanatakaga uwazi.
Yes.
Mimi ni mwazi sana. Na wakati mwingine kuna kipindi kile kipindi cha corona, simu yangu alikuwa nayo Baba P miezi yote mpaka mwezi wa 6 sijui. Mimi nilikuwa tu na line kwa ajili ya kupokea, kupigiwa na kupokea, kwa sababu haiwezekani ya kupigiwa na kupokea. Lakini WhatsApp yangu, Instagram yangu yeye ndo alikuwa anatumia. Kwa hiyo nilikuwa tunamuelekeza unafanya hivi, unafanya hivi hivyo. Kwa hiyo muda wote alikuwa anatumia. Kama mtu ana namba yangu akaamua kunitext WhatsApp kama ana vitu vya ajabu nini nini, kwa hiyo tayari angekuwa ameshaona. Kwa hiyo hivyo nimerudi nyumbani tunatumia simu moja.
Kwa hiyo zile DM kule akawa anaziona watu wanavyoseleleka nini?
Anaona, anajibu, nyingine anajibu kama ni za muhimu, zisizokuwa na muhimu ana cancel, maisha yanaendelea. Kwa sababu DM huwezi kumzuia mtu, ni mtu ambaye amekuja mwenye DM.
Wala walikuwa.
Sio kwamba wewe ndio unachat naye WhatsApp.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hivyo.
Na umekuwa ni mama Tausi, una binti yako mrembo kabisa. Ulikuwa unawaza nini before hujaitwa mama?
Nilikuwa nawaza kuitwa mama tu kwanza. Yaani nilikuwa nawaza nikiitwa mama itakuwaje? Kutakuwa kuna maisha mengine zaidi ya haya ninayoishi au itakuwaje? Hivyo, yaani ni vitu ambavyo nilikuwa naviwaza.
Okay. Na umejifunza nini baada ya kuitwa mama?
Ni kweli. Kuwa mama sio mchezo, lazima uwe mama kweli. Kwa sababu kwanza ye hajui chochote mtoto, wewe ndio umemtengeneza mpaka umemleta. Kwa inabidi uhakikishe anaishi kwa furaha, anapata anachostahili kwa sasa hivi, kwa sababu sio anachokihitaji sasa hivi, hawezi kuhitaji kitu.
Okay.
Anapata anachokistahili ambacho ni muhimu, lakini pia anahitaji upendo wa mama na uwepo wake karibu zaidi.
Watu wengi sana wakati wamekuona kipindi kile ndio uko na tumbo. Yaani kila mtu akawa anawaza kile ambacho anawaza, je, Tausi atajifungua salama? Tausi atakuwa hivi? Lakini hatimaye Mungu akaja akaonyesha ukuu wake, akaonyesha uwezo wake, Pavitwa akaja. Songo Mbingo pale zilikuwaje? Hatimaye nda finally leo Pavitwa tuko naye kama nko yetu.
Kwanza lile tumbo niliposti wakati nimeshajifungua.
Okay.
Ndio niliposti, maana baada ya kuposti na mtoto watu wakaanza maneno maneno maneno, nikaona ngoja niwapostie tumbo ili wajue kwamba nilibeba mwenyewe tumboni na nimemtoa. Kwa yale maneno wakati yanaongeleka mimi nacheka, kwa sababu ni kitu ambacho nilikijua mwanzo kwamba wananchi wakijua nina mimba kabla sijajifungua balaa lake itakuwa dogo.
Yeah.
Ndio maana nikaamua kuficha, alafu nikishajifungua ndo nitawathibitishia.
Nilisikia ulijifungua kabla ya miezi 9.
Yeah.
Ulijifungua miezi mingapi?
7.
Miezi 7. Lakini fresh, mtoto yuko poa nini? Kila kitu kinaenda. Ah, Mama Pavitwa. Anaitwa Mama Pavitwa. Sasa hivi ile Tausi Mdegela design kama imefutika kwa sababu title imepanda, alafu CV imekuwa vile vile leo. As I told you kwamba tupo naye tunazungumza katika Mchezakwao. Mimi naamini yeye ni mfano wa kuigwa kwa wadada wengi sana.
ambao wako wanamwangalia time hii hapa. Kikubwa ni uthubutu na vile ambavyo alivyoamua kupambana. Mwingine angeweza kusema labda eti aende akaombe, no. Waye akasema nina uwezo, nina mikono miwili, nina miguu miwili, nina akili timamu, why nisipambane? Mwanetu anapambana sana. Bongo Movie Superstar. Leo tunapiga naye story hapa. Safi sana. Hivi kwa mfano Tausi bwana, ukiambiwa nikupe tuzo hii hapa. Hii tuzo umpe mtu iwe tuzo ya muda wote, tuzo ya heshima hapa ndani ya Tanzania, hiyo tuzo unaweza ukampa nani?
Baba P, kwa sababu mimi kwangu yeye ndo anastahili. Mamangu angekuwepo ningempa mama. Lakini kwa sababu tayari amefariki basi nitampa Baba P.
Okay. Mimi nilijua labda utampa Mzee Majuto hivi kwa sababu kakufungulia milango mingi sana ya hapa ambapo tunapokuona.
Sasa Mzee Majuto hayupo baba, hayupo.
Sawa, tuzo inaweza kupokelewa kwa mtu yoyote.
Au umesahau?
Ndio maana ikawa tuzo ya heshima.
Kwa muda huu nitampa Baba P.
Baba P, kwa sababu ndio kila kitu kwako.
Kwa sababu hizo tunzo za heshima moja haitonitosha.
Okay.
Na watu wengi.
Kwa hiyo unahitaji tuzo kama ngapi kwa haraka haraka? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5.
3, 4 hivi, 5 kama sikosei.
5. Tuzo ya 5 tunampa nani?
Tunzo ya 5 tunampa Lamata.
Tunampa Lamata. Kwa nini Lamata?
Kwa sababu baada ya Mzee Majuto ni yeye.
Ni yeye ambaye amekubeba na akakufikisha mpaka hapa ambapo upo.
Yeah.
Tuzo ya 4 tunampa nani?
Sasa hao watu ambao wako hai au maana unanichanganya Edo.
Yupo hai ambaye hayupo hai?
Okay.
Yes.
Tunzo ya 4 tutampa Edo.
Tutampa Edo.
So Edo wewe. Edo umechanganyikiwa. Unajua ni
Unajua Edo mimi bwana. Ehe, tunampa Edo yupi?
wewe. So Edo wewe. Edo yuko Iringa.
Edo yupo Iringa.
Ya, naye alisupport kwa asilimia 95 hivi na 7 hivi.
Alisapoti katika nini?
Yeye ndo alinisukuma kuja Dar kwamba tayari unacheza lakini kwa hapa Iringa tu haitoshi.
Okay.
Hebu nenda Dar kaangalie.
Nenda dao kapambane. Tuzo ya 4 tunampa Edo. Tuzo ya 3 tunampa nani?
Sasa hapo itabidi tumpe mamangu mzazi.
Tumpe mama mzazi kwa kazi kubwa aliyofanya kukuzaa, kukuleta duniani pamoja na kukulea.
Ya. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeweza kunitupa, sababu watoto wake wote wamezaliwa warefu isipokuwa mimi, akaona hivyo, lakini amepambana hivyo.
Yeah. Okay. Tuzo ya pili?
Tunzo ya pili tutampa mke wa Mzee Majuto.
Mke wa Mzee Majuto. Kwa nini apewe yule?
Alinipokea, amenilea kama mwanae, yani niliishi kwake kwa kifupi.
Uliishi kwake baada ya Mzee Majuto kukupokea.
Yeah. Yeah.
Na ndio pale akakulea ukawa kama msanii ukakoma.
Ndio.
Tumebaki na moja ya kwanza ndio tu King himself,
Ya King sasa. Sasa yake sasa hiyo.
baba la baba, ni yeye, ni yule yule baba.
Ndio.
Safi sana, mimi nimeipenda hii hapo. Nikurudishe hapo kidogo, ukasema kwamba mama ingewezekana labda asinge accept uwepo wako kwa sababu alizaa wengine walikuwa hapo kawaida, si ndio? Wewe ukawa uko tofauti na wengine, ni wewe peke yako katika familia au?
Kwa mama tuko wawili, yani tuko wanne, wawili ni warefu, then sisi pacha ni wafupi wawili ambao ndo wa mwisho.
Yeah. Okay. Pacha ni wafupi. Na mmoja hapo ndio yule ambaye aligombea ubunge viti maalum eh?
Hapana.
Yule ni nani kwako?
Yule ni dada yangu lakini kwa mama mwingine, ila baba ni mmoja.
Baba mmoja ila mama tofauti.
Mama tofauti.
Kwa hiyo baba alikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo jumla nyinyi mpo wangapi Tausi?
Tupo 11.
11. Timu ya mpira kabisa hii hapo tunacheza hiyo. Tunapanga tunaanzia golini mpaka mshambuliaji wa mwisho.
Ndio.
Yes, kwa hiyo wa maumbile yako mpo wangapi?
Tupo 6.
Mpo 6. Watano wako sawa kabisa. Kwa nyinyi mkasema sisi tunarithi kwa baba, nyinyi nendeni mkarithi kwa mama zenu, kwa sio eh?
Kwa mama zenu.
Safi sana, mimi nimeipenda hii hapo. Tausi Mdegela. Pavitwa ana maana gani kwako sasa hivi? Yaani mtu akikutajia Pavitwa nini kinakuja?
Yaani ni yani explain zinakuwa nyingi sana, lakini kubwa ni mama yangu.
Okay.
Yani ni mama, yani situation yote mpaka anapatikana, mpaka na survive Yaani ni yani ni mama.
Mama ni mama tu sure.
Ni mama kwa kweli.
Kuna kipindi kwa unamposti sana Instagram, yani kila dakika inakuja picha yake, kila dakika, no, kabla hata ya juzi, yani nyuma, yani mpaka watu wakasema hey, Tausi sasa imekuwa too much bwana, kwani una mtoto peke yako?
Ilikuwa ni juzi. Ah, okay, nyuma.
Unadhani labda ni message gani ambayo ulikuwa unahitaji kuiwasilisha kwa kipindi kile, afu watu labda hawakukuelewa hivi?
Yaani sijui ni nini, lakini ukiona mtu kawa mama
Yeah.
ni kwamba kafanya maamuzi, alafu yale maneno unaosema mama ni Mungu wa pili, kweli nimeamini.
Yeah.
Sina uhakika kama kuna mtu anaweza kawa mjamzito afu hajapitia changamoto. Sina uhakika. Yaani kwenye 100% tufanye labda 3%. Lakini pia kutunza mtoto ambaye hazungumzi chochote, iwe anaumwa, anasikia njaa au anafanya chochote, ni kazi sana. Yaani pale unahitaji Mungu akusaidie.
Okay.
Kwa hiyo, yani mtu hujawahi kufikiria kama utakuwa na mtoto, hivi kweli nitapata mtoto hivyo. Then unapata mtoto aisee, yani ni lazima ukuchanganyikiwe. Lakini pia ni kuwapa moyo watu ambao labda wanatafuta watoto au ni mtu ambaye ana ulemavu afu anahisi siwezi kuzaa. Kwa hiyo unakuta ni kama unampa moyo kwamba mimi tayari nimeweza. Unajua kwetu pia mimi ndo mfupi sana kuliko wenzangu.
Yeah. Na ndo mfupi sana.
Yani lazima tu wamenizidi kichwa kidogo, yani hivyo wamenizidi zidi hivyo.
Nasikia ndo unaongea sana.
Yani mimi ndo yani yani kila kitu ni mimi, yani kila kitu, yani hata shule baba alikuwa anasema jamani, mkiniita kwa sababu Tausi kafanya fujo nitakubali, lakini sio Tuma hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu ni mimi sana. Kwa hiyo hata nilivyosema jamani, mimi sasa hivi nina mimba na ninazaa, nyumbani wote hawakuamini, haiwezekani. Nikamwambia inawezekana, nasubirini mtaona. Kwa hiyo ni ile kwamba tayari nimeshakuwa na jina, tayari na vitu vyangu kwamba ninacheza mziki, naigiza, nafanyaje, lakini tayari umbile langu linaonekana liko tofauti na mtu hawezi kuamini kama anaweza akapata mimba na akazaa, lakini nimezaa. So nilikuwa najaribu kuambia wale ambao we hutembei ndio, lakini ukiamua kwamba nazaa, ukamwomba Mungu nipate mtu ambaye akunisaidia, Mungu anakusaidia na unazaa.
Okay.
Yeah. Na kwenye maombi yangu ndio ni kisayansi, lakini nilikuwa naomba sana Mungu nipate mtoto mrefu, nisipate mtoto mfupi, kwa sababu sijui roho yake. Unajua kupokea, kukubali kwamba mimi ndo niko hivi ni kazi
Kinasumbua sana eh?
inasumbua. Alafu pale anakuwa na akili, ingawa pia itamsumbua, mamako ni kafupi, najua hiyo lazima itakuja, lakini haina shida sana kuliko ingekuwa yeye sasa ndo mfupi. Unajua shuleni ni watoto wengi, mtoto anaweza kukata shule akajikuta mimi kila siku ananizomea mama siendi.
Yeah, sure. Sure. Mimi siendi.
Kwa bora imekuwa hivyo, ataambiwa tu mamako ni kafupi, lakini ye mwenyewe yuko kawaida.
Yes, sasa hivi ushagundua kwamba ana umbile gani, kwamba ni mfupi au ni mrefu?
Hawezi kuwa mfupi,
Hawezi kuwa mfupi eh? Yeye ni mrefu.
hawezi sana, kwa sababu tu kashanipita kidogo, yani nikisimama ananikuta hapa, nikikaa yeye akisimama namwangalia hivi, kwa tayari.
Super tall. Ah, tayari yeye ni mrefu. Tausi, wewe unapendelea kuvaa mavazi gani?
Yaani kwa sasa hivi nitavaa madera kwanza.
Kwa nini sasa hivi madera?
Kwa sasa hivi, lakini navaa nguo zote zote navaa mimi, na nimeshavaa sana. Unajua kuna vitu, unajua kweli ukizaa maisha yanabadilika. Sijui labda nitabadilika baadaye, lakini mimi nina ile kikwetu kwetu sana kwamba sasa hivi nimeshakuwa mama na kuna mtu naishi naye, ingawa yeye hana shida, ananiambia wewe utakavyoona umependeza wewe vaa nenda, hana shida kuhusu mavazi. Lakini mimi tu nina ile yani unajua sasa hivi nimeshakuwa mama, kwa hiyo kuna vitu vingine kidogo, yaani kuna nguo nitavaa lakini usiku labda, sio mchana, lakini hivyo labda kwa kuna umuhimu sana labda kwenye kuigiza kwamba natakiwa kuvaa hivi, nitavaa kwa sababu ya kufikisha ujumbe, lakini kwa hivi Hapana, sasa hivi
Kwa sasa hivi zile pensi pensi nini hatupigi kabisa zile.
ziko pending kidogo.
Eh?
Ziko pending kidogo.
Juzi nilikuona usiku bwana, wakanipigia teti fulani nyekundu hivi full suit nini.
Sasa
Au nikufananisha?
sasa Edo, sijasema sivai, ila nimesema labda nitavaa usiku kwa ajili ya kitu fulani, au iwe ni muhimu, kuna jambo fulani ni muhimu ambalo natakiwa kuvaa hivyo usika huo kwa muda huo.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Lakini mimi napendelea zaidi kuvaa magauni, sketi sketi, hivyo madera.
Kwa hiyo madela yetu si special order au tunashonesha?
Edo bwana, tunanunua tu.
Tunanunua au sio? Naambia tungua ile weka, tungua ile pale ile weka.
Then mimi naenda kwa fundi wangu naambia sasa fanya hivi, fanya hivi.
Hapa kwangu Ero Fabian pamoja na Tausi Mdegela. Usifahamu ifahamu kama Mchezakwao. Tupo tuna stori nyingi sana nzuri ambazo zinafurahisha, lakini pia zinaweza kukufunza vile vile, kwa sababu amini unachokiona hapa upate nafasi ya kukiona sehemu nyingine yoyote. Anachokizungumza Tausi upate nafasi ya kukisikia kwa mtu mwingine yeyote, lakini ni kwetu tu pekee. Ndio maana tuko hapa tumekwambia hii ni Mchezakwao Tuzo, na acha leo tumtunze Tausi kwa sababu naamini kuna mengi kafanya na anastahili kutunzwa. Sasa Tausi, before tulikuwa na ile talent, I mean ile talent yetu bwana ya uigizaji ile, I mean ya uchezaji, ya unenguaji ile bwana ile, ambayo tukataka twende Twanga Pepeta, tukagonga mwamba, tukaambiwa twende sijui Mashujaa, tukagonga mwamba. Mwisho wa siku tukaja tukaangukia kwa Mzee Majuto akatupa shavu, nao tumekuwa mastaa. Kile kipaji vipi kimeishia wapi?
Kipo kipaji huwa hakifi, kipo.
Mm.
Lakini sio sana, yani nimepunguza, sio sana kama zamani kwamba muda wote ni hivyo, lakini kipo.
Mm.
Kitakiwa kufufuka kwa wakati wake kitafufuka.
Okay. Unadhani katika maisha yako sasa hivi Tausi, kitu gani unachokihitaji zaidi kuliko kitu chochote?
Kitu kikubwa nachokihitaji ni amani tu na mwanangu basi.
Mm. Yes.
Yaani ni hivyo vitu tu ninavyovihitaji, kwa sababu amani ndio kila kitu kwenye maisha. Huwezi ukawa huna amani afu ukaenjoy, haiwezekani.
Mm. Okay. Before uliniambia kwamba kuna ATM machines zinakupa changamoto katika maisha ya kawaida kiujumla, vitu gani ambavyo vinakupa changamoto sana?
Vipo, sio sana, kwa sababu
Mm.
nyumbani sikai peke yangu, kuna watu nakaa nao, kwa hiyo hivyo vitu wanaweza kuvitatua.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama ni changamoto tena.
Mm. Kwa mfano sasa ndo ingekuwa bado unaishi Iringa mpaka time yapo hivi, unajiona ungekuwa unafanya nini?
Hey, baba.
Mm.
Kwa kule ningekuwa nauza nyanya.
Ungekuwa unauza nyanya.
Najiona kabisa niko pale sokoni nimekaa nauza nyanya, najiona kabisa maisha haya.
Kuna siri kubwa, kuna siri gani ipo nyuma yako kubwa kiasi kwamba ambao naamini unasema kwamba haya maisha yamekaa hivi?
Kwa sababu sasa kijijini tutafanya kazi gani? Kulima haiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo lazima tu hapa ningekuwa nauza zangu nyanya ambazo ndo zinapatikana, unalangua unauza.
Yeah, sure.
Ningekuwa sijui nimeolewa hata sielewi. Unaweza kuta ningekuwa na watoto hata 7 saizi kijijini tena.
Kijijini unatoa unaweka, unatoa unaweka.
Yaani ana mwaka huyu tayari ana mdogo wake tumboni.
Mm. Sure. Kwa vita mdogo wake atamtegemea baada ya muda gani?
Hatari. Bado sana.
Bado sana eh?
Au sio masuala ya kufikiria saizi yetu.
Lakini lazima waje.
Lazima. Muhimu.
Wangapi, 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 wangapi? 6, 7, 8, 9, 10. Tumlipe baba.
Yaani pamoja na yeye lazima awe watano.
Ah, ni watano. Hatutaki kumlipa baba afike 11.
Pamoja na yeye. Hapana, tutaweza.
Hatutaweza.
Unajua wao zamani maisha yalikuwa kidogo simple tunaweza kusema, lakini maisha sasa hivi elimu tu kumtafuta mtoto ni mtihani.
Mm. Yes.
Kwa hiyo angalau unaona hawa naweza nikawamudu hawa kwa nguo za shule hawa kidogo.
Mm. Okay. Katika maisha Tausi, huwaga tunakutana na changamoto mbalimbali ambazo sometimes zinaumiza, sometimes unaweza ukazichukulia kama funzo. Kuna matukio yote ya kiubaguzi ambayo ulishawahi kukutana nayo kiasi kwamba likuumiza, ambayo unayakumbuka mpaka nyakati hizi?
Yaani mbona sikumbuki. Mimi ni mtu wa kupotezea vitu sana ili maisha yangu yaendelee. Kwa sababu nikisema niweke kila kitu nitateseka, alafu Sitaona maana halisi ya maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata inikwaze vipi mimi, yani nikishaamua hili naliacha, nafanya maisha yangu na nitaendelea. Haliwezi kukaa tena kichwani. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema ninalo, na kama ninalo basi yako mengi. Kwa hiyo wala
Hakuna ambalo unalolikumbuka hata moja.
nimeacha yote. Kwa sababu kila kitu kinakuja ili ujifunze.
Yes.
Kila kitu kinakuja ili ubadili system ya maisha. Kama uliishi hivi basi ubadilishe. Kwa hiyo mimi hivyo vitu haviwezi kunitesa. Kila kitu naambiaga Mungu ni wewe umefanya, naomba ili pia lipite.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo likisha basi.
Tausi Mdegela alichokisema naamini kwamba inaweza kuwa ni silaha kubwa sana kwa vijana wengi, ni silaha kubwa pia kwa watu wengi vile vile, kwa sababu naamini tumekuwa tuna utamaduni fulani wa kila kile ambacho kinachoendelea tunakichukua tunakiweka kichwani, lakini kupitia kwake yeye Tausi waga anasema ni mtu wa kuvichukua alafu anaacha viflow, maisha yaendelee, kila kitu kiende, enda anabaki yuko stress free yani. Na mimi hiyo ni kanuni bora sana, ni kanuni nzuri sana kwa kila mtu kuweza kuitumia Tausi, si ndio?
Ndio.
Turudi kwenye sanaa ambapo huko tumekutambua, kila mtu amekujua na kila mtu anafurahia uwepo wako. Unadhani ukicheza karakta ipi huku katika upande wako wa kazi waga unajiona uko free sana, unasema yes, nao hapa mimi nacheza sasa?
Zote kulingana na script, lakini mara nyingi script huwa inaniambia mimi niwe mkorofi.
Ucheze mkorofi. Unaamini kwa nini wanakuchezeshaga sana mkorofi?
Sijui, labda kulingana na nilivyo, nikiwa naonewa sana itawakatisha tamaa watu. Kwa hiyo naona huwa nawekwa mkorofi ili waone ndio yuko vile, lakini ni mkorofi, anaweza kupambana, anaweza kupigana. Yaani hivyo vitu vingi vingi. Sijui huwa anayeandika script huwa analenga nini, lakini ya ndo sini nyingi huwa napewa hizo.
Nani ambaye ukipangwaga kucheza naye waga una enjoy sana kucheza naye scene moja?
Mimi na enjoy tu kucheza na mtu yoyote kwa sababu unajua ukifurahia sini yako unayocheza naye sasa, wewe haijalishi kama atafurahi au hatofurahi.
Yeah. Kwa mfano sasa umekewa hapa kuna Shaboko, sawa eh? Hapa kuna Dora. Upo? Nani ambaye ukicheza naye kati yao wawili yani waga ukipangwaga naye useme okay tufanye kitu hapa, unaona kitu kinakuwa kitu zaidi?
Wote na enjoy kwa sababu Ashaboko ni mzuri na ameanza zamani, tumemkuta.
Yeah.
Lakini Dora ni mzuri pia kwa sababu ndo ameanza na amekuja vizuri. Kwa kila mtu ana utamu wake yani hapo. Ukicheza na Dora unajua huyu ni Dora, yes. Kwa hiyo nicheze naye hivi ili iwe hivi. Una enjoy. Ukicheza na Ashaboko, huyu ni fundi. Kwa hiyo hata ukicheza naye vipi, hata ukiharibu, unajua ukicheza na Ashaboko unajiachia. Hata ukitanguliza mbele kabla ya nyuma, yeye atakurudisha nyuma vile anavyojua, then mtaflow, mtaendelea. Kwa ukicheza na Dora pia lazima yes, huyu lakini inabidi script niwe nayo ili hata yeye ikitokea kakosea basi mimi ndo nimrudishe nyuma. Kwa hiyo wote ni wazuri.
Nje ya sanaa unajifunza nini kwa Dora? Au umejifunza nini kwa Dora?
Si yani siwezi kusema nimejifunza, lakini pia mimi ndo nimemfundisha kwamba lazima yani watu wajue kwamba yeye ni mkubwa ili watu wampokee hivyo, yani asiishi kama vile ni mtoto, watu watashindwa kumuelewa. Lakini pia Dora kaja baada ya kuniona mimi kwa Lamata.
Ah?
Yeah.
Kwa hiyo ndo unatupa exclusive hapo.
Ndio, yani ni baada ya kuniona mimi niko kwa Lamata na yeye ndo akaamua kuja kumtafuta nani Lamata ili ajiunge pale. Kwa hiyo pia na proud kwa sababu ni alikuwa role model kwangu. Yaani yeye alikuwa ananiangalia then akaona yes, mbona Tausi yuko pale na anaweza. Ndio na mimi niende. Hivyo.
Hiyo mimi ndo mpya umenipa leo, nilikuwa sijui Tausi kwamba ndo role model wa Dora. Uko proud sana na hiyo kitu ambayo ipo eh?
Sana sana na proud na napenda pia. Huwa natamani hata nisimame nifanye mikutano na wale wanaokaa wanakuwa wanaombaomba barabarani. Yaani huwa natamani. Najua Mungu atanijalia nitaweza kusimama siku moja ili niwaelekeze. Unajua kukaa pale kuwa anachomwa na jua kila siku anaomba, watu pia wanachoka. Yaani bora ukiomba leo na kesho ukapata, kaa pale juani, weka karanga zako.
Mtu atanunua, atakusupport kwa sababu umeacha kuomba, umeona bora uuze karanga. Kwa mtu atanunua karanga hata kwa 5,000, hata kwa 2,000 atanunua. Utapata riziki, umefanya biashara, hujaomba.
Okay. Unadhani sasa hivi sanaa inaendesha asilimia ngapi ya maisha yako?
Niseme tu 90% kwa sababu kila kitu ni sanaa. Yaani vingi vingi nafanya kwa sababu nimejulikana kupitia sanaa.
Mzigo gani ambao unaukunja kule kiasi kwamba 90% ya sanaa iweze kuendesha maisha yako? Kwa mfano labda mimi nakuita kwenye sini yangu, nataka bana Tausi njoo ucheze kwenye hii sini. Lazima niandae mkwanja gani yani? Au malipo yako unachukuaje? Unachukuaje kwa scene? Unachukua kwa scene au labda unachukua kama ni filamu kwa filamu moja, au kama ni series unachukua kwa episode. Dau lako likoje?
Inategemea Edo, kwa sababu huwezi ukamention kwamba ni milioni 7, haiwezekani.
Yes.
Biashara yoyote lazima mkae mezani mbageni. Lakini pia kwa kawaida huwa, kwa mfano kama ni kwa nini season, basi inategemea kama ni msimu wa kwanza basi tutakubaliana kwa ajili ya msimu wa kwanza. Kama
Season moja hauchezi chini ya shilingi ngapi?
nimekwambia inategemea, hiyo ni biashara, lazima mbageni.
Ndio kwa mfano sasa, unajua hapo jua ndio unajitangaza Tausi, mimi nakwambia.
Hapana, mimi sinaga hizo.
Alafu mimi mwenyewe na skills yangu nataka nitengeneze vile vile.
Mimi inategemea na mtu ambaye tunakutana, tunazungumza nini. Naweza nikacheza hata bure.
Hata buna unaweza ukacheza. Serious. Fresh.
As long as ina maslahi labda baada ya hapo au kuna kitu tunafanya, nacheza. Kwa hiyo yani sina yani kusema kwamba bila hiki kiasi siwezi kufanya, hapana.
Okay. Ungependa Pavito naye aje kuwa mwigizaji?
Atakavyopenda. Akitaka, siwezi kusema lazima awe sister wakati mimi nimeshindwa, ni uongo. Kwa hiyo akipenda kuwa mcheza mpira, akipenda kuwa mnenguaji, akipenda kuwa mwigizaji, mwimba kwaya, kwa wakati huo nitamsupport, afanye anachokitaka.
Na wala hautotaka kumpangia kwa chochote.
Hapana, unataka wewe pilot, wewe umeweza kuwa pilot. Yeye afanye tu anachojisikia kwa kweli.
Sasa hivi haonyeshi dalili labda kwamba nini anapenda namna gani.
Hey, no.
Wapo watoto, mtoto sana mwaka mmoja.
Mwanangu tu muziki ukipigwa lazima acheze.
Karisi. Na vya kulisi vinazidi.
Hivyo vya polisi vyenyewe vinanipa shida. Lazima acheze mwanangu. Kwa hiyo sijui atakapoibukia huko ambako Mungu kamjalia ndio huko.
Okay. Safi. Mimi naamini sasa hivi tuna waziri mpya katika Wizara ya Sanaa, Habari, Utamaduni na Michezo, Innocent Bashungwa waziri. Akikupa nafasi sasa hivi ya kukaa Tausi, tukae tuzungumze, unahitaji tuongeze nini katika filamu zetu za Tanzania? Hitaji lako kubwa Tausi, unahitaji nini kiongezeke?
Mtahitaji tu tuongezewe ulinzi zaidi ili tuweze kurudi kwenye CD zetu kama zamani. Unajua sasa hivi tumekuwa tunawapa sana watu shida, wapenzi wetu. Unakuta jamani, Tausi mbona sikuoni jamani? Unakuta mimi naonekana sehemu nyingine, yeye ana sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tofauti na ilivyokuwa kwenye CD, mtu anajua tu nikienda Kariakoo nitapata CD nitaangalia.
Okay.
Lakini kilichotushinda ndio hivyo, watu wanaiba. Unatoa leo CD, baadaye unakuta zinauzwa 1000 Buguruni. Kitu ambacho yani si kweli. Na kuamua kutulindia inawezekana kwa sababu ni kuzuia tu hivyo vitu. Sasa hivi matamthilia ya kutamthilia yamekuwa mengi sana sana, ambayo ndio yamechukua nafasi, yani imekuwa kama bongo movie sasa.
Yeah.
Kitu ambacho zamani hakikuwepo, na kama kilikuwepo, ilikuwepo. Rufufu bwana alikuwepo zamani, si ndio? Lakini hakutuingilia, yeye alikuwa kwenye mipaka yake.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi kumekuwa tena hakuna mipaka. Wao wenyewe wanalalamika eti wao kwa wao wanaibiana. Kwa hiyo unakaa tu unawaangalia, ingawa serikali yetu ikiamua kwamba tunastopisha hivi vitu vyote vikae kwenye mipaka fulani ili na hawa warudi kwenye mipaka yao, inawezekana.
Yeah. Inawezekana kuna kinachoshindikana. Tausi nje ya uigizaji, tukimzungumzia Tausi tunaweza tukakupata kwenye nini? Nini unafanya?
Mimi nafuga kuku.
Mama kuku.
Lakini nauza zangu kimtaani tani, bado sijaamua kuweka huko official. Ujue mtaani sisi tuna support kubwa sana kuliko huko Instagram nini nini hivyo. Kwa hiyo ukiamua kuishi maisha ya nyuma ya Instagram unafaidi sana kuliko maisha ya Instagram.
Hivi leo MC uliishi wapi?
Nafanya
Sasa mbona utuambie kama unaofanya?
Nafanya, lakini kwa sasa hivi sifanyi, ndio maana sisemi sifanyi, kwa sababu siwezi kukaa kwenye harusi kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mwanangu yuko nyumbani, ni uongo. Ndio ni hela, lakini hapana, mtoto kwanza.
Mtoto si unamtafutia dada anamlea fresh nini? Kwa sababu mtoto jua anahitaji kula, anahitaji mahitaji ya msingi.
Dada naye ndio.
Sasa tusipopambana kweli maisha yataenda, Tausi.
Siko peke yangu, kumbuka, so single mama. Na baba yake naye ana support. Niko mimi mwenyewe pia nina support hiyo. Bado niondoke nikakae huko mpaka saa 6 usiku mwanangu? Da, hapana.
Yeah, sure.
Bado. Atafikia umri, atasogea, maisha yataendelea.
Kwa sasa hivi support kubwa, I mean nguvu kubwa zote tumeelekeza kwa mtoto, kila kitu kipate kwenda kule. Shout out sana kwa Pavitwa. Mimi najua tutakuja naye bwana hapa tumuone, tupige naye story nini.
Pengine sasa naongea yeye ndo jamani.
Tutapiga story tutaelewana, kwani kuna kinachoshindikana chini ya jua?
Bwana ongei mwanangu bado.
Wakati Pavitwa kama ndio hivyo ulivyoniambia amelisi vya mama, alafu na vya kurithi waga vinazidi vile vile, mshikaji wangu.
Tungemwekea mziki hapa akacheza basi.
Unaamini sasa hivi before hatujasema bye bye Tausi, mimi na wewe hatujaachana, mitikasi mingine ikaendelee, tutegemee nini sasa hivi kutoka kwako kwa Tausi huyu? Maybe tunamtengenezea nini Tausi wa miaka 5 ijayo?
Kulisema kwa sasa hivi mapema ni bado kidogo jamani.
Yeah, sure.
Saizi bado mimi ni mama, nalea kwanza. Ndo naomba usimame hapo. Nalea kwanza.
Umama umepata mtu.
Nikishaona mwanangu kidogo anaongea ongea na yale maneno anaweza kutamka, mimi pigwa. Sasa hapo nitasema ninapanga nini, lakini kwa sasa hivi hapana.
Kuwezekana hata time hapa tunarekodi hapa leo yote.
Unanichanganya kweli, naomba enda malizi maswali. Mimi niondoke.
Lazima kutoka Pavitwa na vinywa.
Sielewi.
Au sio? Fresh basi mshikaji wangu, acha tuachane nini? Twende uende ukaendelee na Pavitwa nini? Thanks for your time.
Kweli.
Mimi naamini ilikuwa poa na ilikuwa nzuri sana Tausi. Uji wako umekuwa baraka sana kwetu.
Kwa kweli.
Una chochote ambacho ungependa kushare na sisi?
Hapana, inatosha.
Hapana, kila kitu kiko fresh, kimekaa mahala pake.
Kila kitu kiko sawa.
I hope kwamba umeenjoy kukisikia kile ambacho kimetoka kwa Tausi Mdegela, Sister Du fulani kutokea kule Ilula Iringa kule. Kafanya makubwa sana mpaka Dar es Salaam town, anaigiza, anafanya vitu vingi sana kama mwenyewe ulivyoweza kumsikia. Mimi naamini leo imekuwa nzuri na imekuwa poa vile vile. Mimi naitwa Ero Fabian, hii ni Mchezakwao. Asante sana kwa Freddy Sike kwa picha kali, lakini pia kwa Dalvis Kasalo na amefanya uhariri poa sana wa picha. Shout pia kubwa ziende kwake Tausi Mdegela. Leo tumemaliza, next week tena. Ungependa kumuona nani? Tupe basi komenti zako kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Nifuate kwangu, naitwa Ero Fabian kwa Instagram, Facebook na Twitter. Tausi Mdegela original yupo kwa Instagram pale, mcheki nini, kila kitu kitakuwa kimekaa poa. Leo tumemaliza, till next time.